Katika Mwanzo 2:24 inatufundisha vizuri sana pale kwamba kuna mambo matatu muhimu sana kwenye ndoa. Unaweza wewe ukafikiri ndoa ya Kikristo ni vile tu imefungwa kanisani. Watu wengi sana ndoa zetu zinayumba kwa sababu tunafikiri ndoa ni kufungwa kanisani. Kumbe kuna vitu vitatu muhimu sana ambavyo vimetajwa. Hilo andiko lina mambo makuu matatu kuhusu ndoa. Jambo la kwanza ni kuondoka au kuacha. Tunasema kuacha au kuondoka kwenu. Kuondoka katika mazingira ya familia yenu ili mkawe na familia yenu. Kwa hiyo Mungu anachotaka cha kwanza, na ndio maana hatupendi mtu aoe akakae na wazazi wake. Nafuu akae chumba chake, akalie kigoda, akalie ndoo kama sijui umenielewa, eh? Lakini akae kwake. Kwa sababu akikaa kwa wazazi, tuchukulie mimi na mtoto wangu anaoa alafu nakaa naye, nitajisahau kwanza, hata mimi nitamkosea Mungu kwa sababu nitasahau kwamba huyu mwanangu ameoa, kwa hiyo nitamtuma bila kuhakikisha wanaongea na mkewe. Sijui umenielewa? Wewe mtoto, maana nasema mtoto kwa wazazi hakui. Sasa wewe sio rahisi kusema unataka hebu nenda sijui ukafanya hivi, badala ya yeye kuongea na mkeo wapangilie ratiba. Akienda kinyume unasema hana utii kwangu, lakini yule tayari ni mtu anayejitegemea na maisha yake. Kwa hiyo hata wewe utamkosea Mungu na yeye pia ataingia kwenye dhambi nyingi, kwa sababu saa ingine ana kayai kamoja alikotaka amkangie mme wake, sasa wote na wakwe wako hapo. Kwa hiyo ataingia kwenye dhambi hata yeye, mara afiche, mara hatujali huyu, mwisho analaaniwa bure. Ni kweli hali ni ngumu, lakini kama huwezi kuwa na chumba chako, hutaweza kulipia chumba chako hata cha kawaida kisichokuwa na umeme, huwezi kulipa, huna sifa za kuoa. Hata kama godoro lako unalaza chini, sio lazima, hata kama ni mkeka, mjuane hivyo, lakini mjue kwamba mna maisha yenu. Ndio maana akasema huyu mtu atamwacha, ataacha wazazi wake, asiendelee mtu kuendelea kuongozwa na wakwe zake na wazazi wake, wajiongoze wenyewe, waombe tu ushauri. Lakini sio vizuri pia mtu ameolewa ameoa bado anawasiliana na ndugu ndio wanaoongoza nyumba yake, mama yake na baba yake ndio wanaoongoza nyumba yake huku, kwa sababu sio lazima nyumba zifanane. Kila nyumba inategemea mmeunganishwa watu wa aina gani.